Ilikuwa ni taswira ya hofu inayoambatana na majonzi baada ya mtu mmoja kuaga dunia na mwingine kujeruhiwa vibaya walipoangukiwa na ukuta wa nyumba hii iliyokuwa karibu na nyumba waliokuwa wakijenga.
Karibia pole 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 boss. Chuma juu, chuma juu. Pole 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 pole.
They were trapped inside. They were among the 13 workers.
Aidha, mbunge wa Kiambaa Paul Koinange amekashifu tukio hilo na kusema kuwa kuanguka kwa ukuta huo kulisababishwa na kutojengwa kwa mitaro ya kupitisha maji taka. Akithibitisha tukio hilo, afisa mkuu wa polisi eneo la Ruaka Wilberforce Sicharan alisema kuwa uchunguzi kuhusu mkasa huo unaendelea. Visa vya watu kujeruhiwa na wengine kupoteza maisha yao kutokana na ujenzi mbaya wa nyumba vinazidi kuongezeka kila uchao, ikizingatiwa kuwa hivi karibuni watu 8 waliaga dunia baada ya jumba la ghorofa 10 kuporomoka mjini Kisii. Hassan Farah, Nipashe Wikendi.